Yaani kule kutokuwa safi ni kizuizi. Tutaweka beria ambayo hiyo beria itamzuia Mungu kuja kushughulika na mambo yako au maisha yako. Kumbuka Mungu anasema yeye ni Mungu anayetuhitaji tujinyenyekeze mbele za Bwana. Kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza, ndugu mtazamaji, hebu tujifunze tu vizuri haya mambo. Tujifunze tu vizuri haya mambo, ni ya kwa faida yetu, ni kwa faida yetu. Katika Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Huku mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Na yeye Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Na nataka nikuhakikishie mtumishi wa Bwana, Mungu anashughulika sana na mambo yetu. Na wala usione kwamba Mungu amekuacha. Na wala usione kama Mungu ameenda mbali na wewe. Wewe ndio unayeweza kwenda mbali sana na Mungu, lakini sio Mungu kwenda mbali na wewe. Yaani mimi ndio ninayeweza kwenda mbali sana na Mungu, lakini sio kwamba Mungu anaweza kwenda mbali na mimi. Yeye jicho lake linatutazama, linanitazama, linakutazama popote. Where you are. Jicho lake Mungu linakutazama. Mwanangu yuko wapi? Ana mambo gani? Anasumbuka na nini? Ana matatizo gani? Fadhaa zipi zinazomuumiza? Mungu anashughulika na mambo yetu. Anashughulika hata wazazi wetu wanavyoshughulika na mambo yetu. Wazazi wana sehemu yao, lakini Mungu ni zaidi. Hata kwenye ulinzi kuna vitu ambavyo mzazi hawezi kukulinda, huko nakopita ajali, lakini Mungu anakulinda na ajali zote. Kuna vitu vya siri vinafanywa na watu ambao hawajui, wazazi wako pia hawajui, na wewe mwenyewe hujui, lakini Mungu anawajua wote washindani wako, na anapangua kila kitu na anawaondoa kwenye ile reli yao, kule wanakowaza, Mungu anawaondoa. Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Kwa hiyo hakuna jambo gumu asiloliweza Bwana. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunayoweza kuzuia Mungu asije kushughulika na mambo yetu. Na tunamzuia namna gani? Tutamzuia kama tutaanza maombi bila chombo cha utakaso. Lazima kwanza tujitakase. Na ndio maana unaona hata wenzetu waliotangulia kina Nehemia walipoanza kwenye maombi, kwa mfano wanachukua maombi ya taifa, wanaenda kuombea taifa, wanaenda kuombea jamii yao ya Waebrania. Walianza, Mungu tusamee, tumetenda dhambi sisi na baba zetu na wana wetu na wake zetu na ndugu, tumetenda dhambi. Yaani ni mtu mmoja anaomba, lakini anachukua maovu ya watu wengine wote. Maana yake ni nini? Hawa wanao waombea Mungu awaangalie, Mungu awatazame. Kwa nini? Mtu mmoja ametumia chombo cha utakaso ili kufungua mlango, kufungua mlango. Kwa hiyo usiende kwenye maombi bila utakaso. Bila utakaso. Unaweza wakati mwingine ukajitazama, mimi nimekosa nini? Mimi si kama wale, si kama wale. Kwa mfano, nimekumbuka kwa mfano. Kuna watu wawili walikuwa hekaluni. Na hiki kisa kilizungumzwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu mmoja alikuwa Farisayo na mtu mwingine alikuwa ni mtoza ushuru. Yule Farisayo kwenye maombi yake anaomba, anasema, Mungu, mimi si kama watu wengine. Mimi si kama watu wengine. Mimi kwa juma nafunga mara mbili, lakini pia natoa fungu la 10. Anaomba, yaani haya ndio maombi yake Farisayo. Lakini yule mtoza ushuru, yeye amesema, Yesu anasema alikuwa akipiga kifua chake. Akasema, Yesu ni rehemu, Mungu ni rehemu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Mungu ni rehemu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Wakati wa majumuisho ya maombi ya wale watu wawili, Yesu alionyesha bayana, alidhihirisha kwamba katika watu wawili waliosimama mbele yake au mbele za Mungu, aliyekuwa wa maana sana ni yule mtoza ushuru ambaye alikuwa akipiga kifua chake, Mungu ni rehemu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Lakini yule Farisayo aliyekuwa anajidai haki kwamba yeye ni Farisayo, anafunga mara mbili kwa wiki, anatoa na mafungu ya 10 na vitu vingine. Si kwamba vile vitu vingine alivyokuwa anavielezea ni vibaya. Sio vibaya. Kutoa fungu la 10 ni haki kibiblia, na kufunga hata mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki ni jambo la haki, maana unatafuta uso wa Mungu. Kosa lake yeye Mfarisayo, alishindwa kutambua kwamba yeye ni mwanadamu, ni binadamu ambaye anahitaji anapoenda mbele za Mungu aanze na utakaso.